Mheshimiwa Balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ufuatao ni utenzi wa kuadhimisha miaka 59 ya Muungano wenye anwani semayo hazina isiyokwisha. Naanzia maongezi kumshukuru Mwenyezi Mungu wa tangu na enzi, mmiliki wa dunia. Dhumuni la yangu neno hata nikamwaga wino, kuuenzi muungano wa nchi ya Tanzania. Ila kabla muungano niseme haya maneno mazuri kama agano, naomba kunisikia. Namtaja kwa hisani Rais alo makini, Samia binti Hasani, Rais wa Tanzania. Kipekee kiongozi mkweli mchapakazi, taifa liko na hadhi tangu cheo kuchukua. Aidha kwako balozi, baba mpendwa mlezi, na pole kwa kubwa kazi, majukumu ulopewa. Nchi hii tunakutaja vile hapa umekuja, kuwa nasi kwa pamoja, balozi muheshimiwa. Wafuasi ulo nao, watendaji walondio, kazi pamoja tunayo, kwa wote mumetulia. Yani ni jama huzuni ina furaha ibeleni, ni zaidi 50 miaka imepitia. 50 hivi sasa, ongeza nambari 9. Hatuyaoni makosa, imara umeshakuwa. Ilikuwa Tanganyika ardhi lokamilika, uhuru ishajivika, ni nchi lotulia. Nayo pia Zanzibari ikafanya nayo ari, ikawa hapo fahari kutaka onesha njia. Akazaliwa Bikira Tanzania, nchi bora, nchi bora, nchi bora, nchi bora Tanzania. Uwekezaji ni tija, tuwekezeni pamoja, tutafute na wateja, Tanzania inakuwa. Mepanda sana uchumi kwa bidii za kisomi, ni kweli ndugu amini, waweza kwenda onea. Miundo ilo imara ya kujali bora sera, Samia awa kinara kwa kazi anofanyia. Watalii wafurika nchini wafufurika, ndege kutwa zinaruka, ni tuwamesaidia. Ni tua hiyo royali, kazi ya mama Hefeli, uchumi wafika mbali, royali tuwamekuwa. Mama watupa heshima, unajali yako dhima, ulimwengu wasimama, saluti wa kutolea. Wapigania umoja, taifa lisijevuja. Wapinzani wanataja, wewe sababu sikia. Taifa nambari 9 kwa uchumi wa kisasa, mbele kwa mbele vitasa, mama mwingi wapigia. Uchumi kuimarika, mambo mengi mainuka.
Mipaka tushavuka barani Afrika. Ataka mshikamano sio wa jino kwa jino, raisi twakupatano, endelea endelea. Tukuze muungano uigwe wetu mfano, iwe kwetu majivuno Afrika na dunia. Changamoto tujadili kwa busara na akili, migongano ni asili kwa viumbe vya dunia. Kusema lino luhusu Tanzania na kubusu, busu lote sio nusu, wewe ninakuachia. Tukuze wetu uchumi, tudumishe na amani, raia uraia ni diaspora mwasikia. Kila mmoja nafasi anayo akijihisi, ajitume kubwa kasi, taifa kulitetea. Nisifanye ya ajizi, nitaje hapa mtunzi alotunga beti hizi, imo mukajaliwa. Nimesoma kwa nidhamu, kijana wenu wa damu, ni mkali kama ndimu pale ukinikosea. Asanteni.
Asante sana. Asante sana Bwana Adam kwa mashairi mazuri kabisa hayo ya muungano. Naona meza imependeza. Asante sana. Na mimi naona msimu ujao itabidi niandae shairi langu kwa mambo yenyewe ndo kama hivi. Okay, hivi sasa tunatambua pia uwepo wa mabalozi mbalimbali ambao wamewakilisha na pia wamekusanyika na sisi. Tunatambua uwepo wa balozi wa Mozambique
We'd like to give thanks to the presence of the Ambassador of Mozambique
na tunatambua uwepo wa balozi wa Jamhuri ya Mauritius,
and the Ambassador of Mauritius
balozi wa Zambia,
and the Ambassador of Zambia
na pia tunatambua uwepo wa chairman wa EABA,
and the Chairman of EABA Association
na pia tunatambua uwepo wa Dr. Ghada,
and Dr. Ada, thank you,
na pia mwakilishi wa balozi wa Jamhuri ya Kenya,
and the representative of the Ambassador of Kenya.
na bila kusahau wageni wetu ambao ni wawakilishi wa benki ya CRDB.
And thank you for the representatives of the Bank of CRDB. Thank you so much.
Thank you, thank you. Shukran, shukran. Na moja kwa moja hivi sasa kinachofuata ni baada ya hapo utambulisho wa CRDB ambaye atakuja mwakilishi mmoja wa CRDB kwa ajili ya utambulisho huo. Karibu sana.
Habarini za jioni, wakubwa shikamooni, wengine za saa hizi. Naomba kutoa kwa jina, naitwa Leila Kasim, nimetokea CRDB Islamic Banking ambayo tunaita Albaraka. Natoa salamu kutoka kwa our Managing Director Abdul Majid Nsekela, anawasalimia sana. Boma Rabala, our CCO, pia anawasalimia. Our Retail Director Bonaventure anawasalimia sana. Na pia naomba kushukuru wote mlioko hapa, na nataka kusema tunafanya kazi kwa ukaribu sana na shirikiana na ubalozi. Naomba nimshukuru Balozi Emmanuel Nchimbi kwa mwaliko huu na hospitality yetu aliyotupa. Tunamshukuru sana balozi na mabalozi wote walioko ndani ya ukumbi huu pamoja na Watanzania wote mliofika hapa. Tunawashukuru sana. Naomba kusema asanteni mno, na tutaendelea kuwepo na kushirikiana na nyinyi. Shukrani.